Napenda nimpongeze sana meneja Mamlaka ya Mapato Tanzania wa mkoa huu wa Ruvuma na watumishi wote wa mamlaka hii kwa kuendelea kukusanya mapato mengi huku mkivuka malengo karibu kila mwezi kwa mwaka wa fedha 2022-2023. Napenda pia niwashukuru Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa kutenga siku maalum ya kutambua na kuwashukuru walipa kodi wote, wadogo, wakati na wakubwa, hasa kwa kuthamini michango yao. Kitendo cha kuwatambua na kuandaa tukio kama hili la kuwashukuru inamleta karibu mlipa kodi na anajenga ujamaa na urafiki kwenu, hivyo anaona kama sehemu anaithamini kazi yake, lakini vile vile anaona TRA ni sehemu sahihi ya kuikimbilia. Pongezi hizi ziamshe ari ya watumishi wote wa Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Ruvuma kwa kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Msiishie kuvuka malengo ya miezi kadhaa, lakini nataka niwape hamasa ya kuvuka lengo la kila mwezi na hatimaye lengo la mwaka, na mimi nafahamu hiyo inawezekana. Kinachotakiwa ni kukusanya kodi kwa weledi, uwajibikaji, uadilifu na kutenga mahusiano mazuri na walipa kodi. Aidha, kuendelea kutoa elimu ya kutosha kwa walipa kodi na wananchi kwa ujumla kuhusu faida na umuhimu wa kodi kwa maendeleo ya nchi, kuwekeza kwenye mifumo pamoja na kuweka mazingira wezeshi ya walipa kodi. Ndugu wageni waalikwa, nchi nyingi duniani zinategemea kodi kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wananchi wake. Nchi yetu ni mojawapo kati ya nchi hizo zinazotegemea kodi kwa ajili ya kutekeleza mipango mbalimbali ya maendeleo. Mfano, kwa mwaka huu wa fedha, kati ya bajeti ya serikali trilioni 44.2, kiasi cha trilioni 26.6 kinategemewa kukusanywa na TRA. Hii ndiyo sababu kubwa ya kuboresha mara kwa mara mifumo ya ukusanyaji wa kodi ya TRA ili kuwarahisishia wafanyabiashara na wananchi kulipa kodi kwa wakati. Katika trilioni 44.2 tunategemea kwenu trilioni 26. Serikali ya awamu ya sita ni sikivu, hivyo siku zote itakuwa bega kwa bega nanyi na itawashirikisha kama ambavyo mmejionea kwa nyakati tofauti. Tunahuisha sera na sheria za kodi ili kuondoa au kupunguza changamoto mnazokumbana nazo. Mamlaka ya Mapato Tanzania ikiwa ni chombo cha kusimamia mapato ya serikali, lazima mhakikishe kuwa mnatekeleza majukumu yenu kwa juhudi na maarifa na tena kwa uadilifu mkubwa.
Kwa niaba ya Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato na kwa niaba ya watumishi wote wa Mamlaka ya Mapato kutoa shukrani zetu za dhati kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka mazingira mazuri ya biashara na mahusiano mazuri kati ya Mamlaka ya Mapato Tanzania na wafanyabiashara au walipa kodi ambao tunawahudumia. Serikali ya awamu ya sita imekuwa mstari wa mbele katika kutupatia miongozo na maagizo mbalimbali yenye tija kubwa ambayo yamekuwa ni nguzo kubwa katika shughuli za usimamizi wa kodi, na matunda yake yamedhihirika kupitia ongezeko la makusanyo ya kodi bila matumizi ya nguvu na njia ambazo zina migogoro. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kutambua mchango huu mahususi wa walipa kodi na wadau mbalimbali, serikali ya awamu ya sita kupitia Mamlaka ya Mapato imeandaa wiki ya mlipa kodi ambayo ni maalum kwa ajili ya kuwatambua na kuwashukuru walipa kodi wote kwa mchango wao kwa taifa. Kuhakikisha kuwa mafanikio ya kiutendaji ndani ya Mamlaka ya Mapato yanaimarika na kuwa endelevu mwaka hadi mwaka, tumekuwa tukijiwekea mipango mikakati ili kuwa na dira na mwelekeo sahihi wa shughuli za mamlaka. Kwa sasa mamlaka inatekeleza mpango mkakati wake wa sita ambao ulianza mwaka 2022-2023 na utakwenda hadi mwaka 2026-2027. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mamlaka ya Mapato imejizatiti katika kuhakikisha kuwa inaongeza upatikanaji Wa huduma na ubora wa huduma zake na mawasiliano kwa umma. Pia mamlaka inao mpango mahususi wa kupambana na rushwa na vitendo vingine vya ukiukwaji wa maadili katika utoaji wa huduma za usimamizi wa kodi.
Wewe binafsi na serikali mmekuwa mstari wa mbele katika kutupatia miongozo na maagizo mbalimbali yenye tija kubwa ambayo yamekuwa ni nguzo kubwa katika shughuli za usimamizi wa kodi. Miongoni mwa maagizo yako yamejikita katika kuhakikisha tunajenga maridhiano na mahusiano mazuri na walipa kodi, na matunda yake yamedhihirika kupitia ongezeko la makusanyo ya kodi bila ya matumizi ya nguvu na njia zenye migogoro. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwaka wa fedha wa 2022/23 Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Ruvuma ilifanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 30.87 sawa na asilimia 135 ya lengo la makusanyo ya shilingi bilioni 22.83. Na yote haya yaliwezeshwa na walipa kodi waliohamasika. Hatutumii nguvu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni dhahiri kuwa kiwango hicho kikubwa cha makusanyo ya kodi ni matokeo ya kuwa na jamii ya walipa kodi wazalendo waliohamasika na wenye kujitoa kwa dhati na kwa vitendo katika kuunga mkono juhudi za serikali na katika kuliletea taifa letu maendeleo endelevu. Tunawashukuru sana walipa kodi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna changamoto kubwa ya ukwepaji wa kodi kwa kutozingatia matumizi sahihi ya EFD. Changamoto hii ni pana na mtambuka, kwani inawagusa wauzaji na wanunuzi kwa pamoja. Ni jambo ambalo linahusisha gharama za manunuzi, utamaduni wa wanunuzi, uelewa wa athari za kutotoa na kudai risiti, pamoja na kiwango kidogo cha uaminifu na uzalendo wa mtu mmoja mmoja na umma kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kupambana na changamoto hizi, TRA inaendelea kushirikiana kwa karibu na wadau mbalimbali ikiwemo taasisi za serikali na sekta binafsi, kwani kuweza kushinda changamoto hii kunahitaji jitihada za pamoja. Miongoni mwa jitihada hizo ni pamoja na kuongeza kiwango cha elimu na uhamasishaji wa umma juu ya umuhimu wa kudai risiti sahihi za kielektroniki kwa kutumia njia mbalimbali kama vile vyombo vya habari, mitandao ya kijamii, vipeperushi, semina. Lakini pia tumeweza kutengeneza mabango ambayo tumeyasimika katika maeneo mbalimbali ya biashara katika mkoa wa Ruvuma yenye ujumbe wa kuhamasisha utamaduni wa kutoa na kudai risiti. Pia tunaendelea na kampeni yetu ya Tuwajibike ambayo inalenga makundi ya wafanyabiashara na umma kwa ujumla. Kampeni hii inakusudia kuongeza uelewa juu ya athari zinazotokana na kutotoa au kutodai risiti na hivyo kubadili mtizamo wa utamaduni wa wananchi ambao ndio wanunuzi wakubwa wa bidhaa.
Ushirikishi ndio unaojenga tufanikishe kulipa kodi. Pale ambapo pana changamoto tunaelezana na tunakaa vikao au tunaita wafanyabiashara kwa pamoja, tunashauriana ni jambo gani la kufanya. Kuna watu ambapo unamsukuma mtu bila kutoa elimu ndio anatafuta njia ya kukwepa kodi. Lakini ukitoa elimu, toa elimu, maana yake anaelewa kwamba wajibu wangu ni kulipa kodi. Tunapopewa mazingira mazuri na watumishi au serikali, tunakuwa tunatembea kifua mbele na kusema ni wajibu wetu tukalipe kodi, kwamba tunalipa hii kodi itusaidie sisi maendeleo